Ladies and gentlemen, thank you for staying on MikeAnns TV. If it is your first time to view my video, this is MikeAnns TV. Thank you for a great support that you are giving me on my YouTube channel. Thank you and may God bless you so much. Today's news is about yesterday, our President William Samoei Ruto being in a bad situation in place known as Kericho. President wetu William Samoei Ruto alienda kwenye mkutano wa Kericho, na alipofika mahali pale, alichokiona na alichosikia kwa hakika hakusudia na hakutarajia kuona kitu kama hicho kinaweza kutendeka upande wa Kericho. So my viewers, please view those videos and watch these videos, watch these scenarios, then I will come for more reaction. Thank you. May God bless you.
RUTO must go! RUTO must go!
Ebu tusikizane. Ebu vijana, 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 ngoja, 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 ngoja. Ngoja. Mimi nataka tuelewane hivi. Ngoja. Haya, tumesikia ile mmesema. Asante sana. Haya, hebu tuelewane. Mimi nataka tuelewane. Nyinyi mnanisikia? Siasa hii ya makelele mimi sitaki. Tunaelewana? Hii siasa makelele ni siasa mbaya. Nyinyi vijana nataka niwaambie, mimi nataka niwapangie kazi ya ajira. Mambo ya kuja kupiga makelele kwa mkutano mimi sitaki. Msikie vizuri. Sijui kama tunaelewana. Sisi tumekuja hapa kupanga mambo ya maendeleo ni ya muhimu. Ni kweli ama si kweli? Mambo ya kilimo ni ya muhimu, ni kweli ama si kweli? Mambo ya stima ni muhimu, ni kweli ama si kweli? Kusomesha watoto wetu ni muhimu, ni kweli ama si kweli? Tabia kama hii mimi sitaki tena. Kwa mkutano ya rais mimi sitaki watu wa kupiga makelele. Ninyi mnasikia? Hii ni kukosa heshima. Mimi nataka kila kiongozi apatiwe heshima. Na mimi nataka niwaambie hivi. Sikizeni vizuri. Kuna siku nyinyi wananchi mtakuja kuamua. Mtu akifanya kazi, si mtamuendelea aendelee na kazi? Mtu akikosa kufanya kazi, si mtamfukuza aende nyumbani? Iko nafasi ya uchaguzi saa hii. Vijana tafadhali, mimi nataka niwaeleze tabia hii ya makelele, tabia kama hii ya kupigiana makelele iwe ya mwisho leo. Mimi nataka niwaulize nyinyi vijana, tunawaheshimu na tunawapangia kazi yenu. Tumepanga kazi ya housing, tumefanya kazi ile ingine, na tunataka vijana wetu watumike katika kazi ya kufanya maendeleo na kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo mambo ya kupangiana kwa mkutano kama hii ikome. Kila kiongozi aheshimu mwenzake. Wananchi hawa ni wa akili, watajua vile watatupanga.
Moto hapa hivi. Hata yako kwa hiyo nguo. Huyo jamaa ako na tension.
Alright, sawa. Kuna ingine mmesahau? Sawa. Because I want us to calm down.
I'm on DCI. On DCI.
Ah, imetoka. Hizo ndio vitu.
Ashakuja? Eh? Anapitia wapi? Anapitia wapi?
Stima, unaona kama mnalalamikia stima, hatuna stima hii town. Unaona kila mahali ni stima. Sasa unatugonga tumbo. Na tunafanyia operation tumbo. Unatugonga tumbo. Ah, unatugonga aje tumbo? Tunafanyia operation.
Tumeambiwa tulia boss. Tumeambiwa tulia.
Tunaambia rais stima. Hatuna stima. Sasa unatugonga tumbo.
Usilete kichwa nani, utaumia solo.
Tunafanyiwa tumbo operation.
Utakumania. Simwambie. Simwambie jamaa.
Tulia, tulia.
Haya.
Okay, thank you so much on staying with me, MikeANS TV. May God bless you so much for your great support. So yesterday, by the way, it is so embarrassing and it is so bad as our honorable president to Be in a bad situation like that. Jana kwa hakika President William Samoei Ruto alikuwa kwenye ukumbi wa Kericho, na alipofika tu kwenye ukumbi wa Kericho, kwa hakika alichokiona na alichosikia kilikuwa kitu kigeni na kitu cha kuaibisha masikioni mwake, kwa maana watu walitoka wenye ghadhabu kali na watu walitoka wenye vijana kwa wazee wakisema kwamba one term, one term, one term. Yani ilifika mahali mpaka yani anajaribu kuongea lakini hawasikii wala hawaambiliki. Anajaribu kuwasihi wanyamaze lakini maji yalizidi unga. Kwa hakika hiyo inaashiria nini? Nasema kwamba na nazidi kurudia kwamba licha ya yote our president anazidi kupoteza kura zake day in day out. So as we are going to view this video and watch more, so you as a Kenyans, what do you think? Ama ni nini hasa kinaendelea nchini mwetu Kenya? Kwa maana kitu ambacho kinaendelea hakijawahi fanyika kwa president wetu wote ambao hasa mimi ambao nimewaona wakiongoza taifa nikiwa najielewa. Tuanze na mzee Mwai Kibaki, tuanze na president wetu ambaye ni mstaafu Muigai Kenyatta, kisha tukampata William Samoei Ruto ambaye is the president for now. Lakini mambo ya jinsi yanaendea William Samoei Ruto is not good totally, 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 because people were out as we were talking now. Watu walitoka na watu wakajitokeza, yani president anajaribu kuwanyamazisha, anajaribu kuzungumza, lakini ilikataa, walikataa kabisa, na ikabidi hadi president achukue ndege na atoke mahali pale. So watch this video, then I will come for more reaction. Okay, thank you my viewers, and may God bless you so much. Remember one thing, the only support is to subscribe on my YouTube channel. So hope you have seen what I mean and umekiona ni kipi hasa kilifanyika pale Kericho, na tunaona kwamba Kericho ilikuwa ni ngome ya president wetu William Samoei Ruto, na kwa hakika Kericho hiyo hiyo ndio iliyomfurusha. I think hiyo ndio kaunti ya kwanza kumtoa kwa uhasama jinsi ilifanya hivyo, kwa maana sijaona kaunti yoyote ambayo ilimtoa kwa uhasama ama kwa ukali hivyo, ni Kericho peke yake. So you as a Kenyans, what do you think that we are going as a Kenya? Because every day, each and every time I do saying that if we will do something wrong in our country, we will be the one who will regret, because when you
Ogaso, mimi nataka niwaambie hivi, mambo hii, kulete mambo hii kwa mkutano mimi sitaki. Okose bichu? Okaso. Okwek bichu, okwek viongozi chu. Nyinyi ndio mnapanga MCA, ni kweli ama si kweli? Nyinyi ndio mnapanga mjumbe, ni kweli ama si kweli? Nyinyi ndio mnapanga senator, ni kweli ama si kweli? Hata huyu governor si mnapanga? Nyinyi, mimi nataka niwaambie, nyinyi mtulize maneno. Mkuwe ni watu wa kusoma barua ikiwa ndani ya bahasha. Kama kuna mtu hajafanya kazi, mngojee siku ya uchaguzi, mtamalizana na yeye. Lakini kwa sasa tuko na mkutano, gavana ongea.
Asante Rais. Amache aib nafasi ni Rais atachin en gaa. Ako yu komesome ruhusa sinyon. Na tuko na shukrani nyingi kwa sababu umetupatia heshima.
Okay, thank you, my viewers, and may God bless you so much.
Remember one thing, the only support is to subscribe on my YouTube channel. So hope you have seen what I mean and umekiona ni kipi hasa kilifanyika pale Kericho, na tunaona kwamba Kericho ilikuwa ni ngome ya President wetu William Samoei Ruto, na kwa hakika Kericho hiyo hiyo ndio iliyomfurusha. I think hiyo ndio kaunti ya kwanza kumtoa kwa uhasama jinsi ilifanya hivyo, kwa maana sijaona kaunti yoyote ambayo ilimtoa kwa uhasama ama kwa ukali hivyo, ni Kericho peke yake. So you as a Kenyans, what do you think that we are going as a Kenya? Because every day, each and every time I do saying that if we will do something wrong in our country, we will be the one who will regret, because when you destroy your country, when you destroy your house because you saw someone's house is good than yours, it is a big problem. Because I do say that instead of admiring my house, you work hard, build your house, correct the mistakes in your house, and life will continue. But we are saying that Kenyans, as for now, imefika time ya wanaharibu mazingira yao na wanaharibu, na they were lowering the dignity because kile kitu ambacho walikifanya jana, sidhani kama heshima yao itazidi kuwa mahali pale, na sidhani kama kile ambacho walikuwa wakitazamiwa kufanyiwa wataweza kufanyiwa. Kwa nini? Kwa sababu we are all of us Kenyans and we do things towards our country and we love our country. And my viewers, please, I do saying this, that don't destroy our country. We don't have any home that we will run to. We don't have any place to call home other than this. We don't have anywhere to go. The only home that we have is this one, Kenya, Kenya, Kenya. Remember our flag, remember our heroes, remember people who fight for, people who died because of our country, people who suffered because of our country, people were died and were suffering those days because of our country. Until we get the freedom, we get the independent, we get our country and our flag. And I think that the flag of Kenya has four colors, which is red, black, white, and blue. When we start with red, red means the blood that our heroes died because of our flag and our country. Black means we Africans, that we look like we are black, so that that color means that Africa. And when you see green means our culture, our veg, our nini, farming and so on and forth. And when you see white means peace, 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 peace. That is the meaning of our flag. And remember or imagine as for now tukianza tena kumwaga damu na damu ilimwagika kwa ajili ya uhuru wetu. As for now tukianza madharau, as for now tukianza mahutuma, as for now tukianza ukabila, itasaidia chochote? Haitasaidia chochote at all, at all, at all. That one I want to tell you for free. Haitasaidia chochote. So I myself, MikeAns TV, I want to assure you that, and I want to tell you, stop, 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 stop destroying our country. Stop, stop, stop. My fellow Gen Zs, stop doing that. Please, please, please. Hatuna mahali pengine pa kukimbilia. Kimbilio letu ni hapa nyumbani. Tukienda kwingine tutapewa jembe tuende tulime na tutakuwa slaves. Tusifike mahali ikue like we don't have somewhere to call home. Okay, thank you so much for those. If it is your first time to view my videos, please remember to subscribe, remember to like, and remember to share. Your comment, it is so important in me. Tell me what you think.
Tell me what you have. Tell me what you think towards our country. Thank you. May God bless you so much. Thank you.